Bwana, hii ni kubwa kuliko, na of course ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kushangaza idadi kubwa ya watu, kwa sababu wengi bwana hawakutarajia kwamba inaweza ika happen issue kama hii. Nakumbuka kwamba inawahusu macelebrity wakubwa sana kutokea hapa 255, lakini pia na pale 254, nikizungumzia Tanzania na nchini Kenya, ambapo of course tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana kwenye vitu vingi ambavyo tumekuwa tukivifanya. Na of course kwenye upande wa wasanii tumekuwa tukiona wakifanya collabos na vitu kama hivyo, wasanii kutoka Tanzania wanafanya na watu wa Kenya, lakini pia watu wa Kenya wanafanya Tanzania, lakini pia kwenye vitu vingi sana tumekuwa tukiona interaction kubwa sana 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 sana, na imeonekana pia ni soko zuri sana kwa upande wa wasanii kutoka hapa 255 pindi ambapo wakiweza kuachia magoma yao yanaweza kuhit kwa asilimia kubwa sana nchini Kenya na vitu kama hizo. So kuna moja kati ya issue ambayo imeweza kuhappen hapa katikati na kuweza kuleta gumzo kweli kweli, kwa sababu pale nchini Kenya bwana, kuna moja kati ya mwanadada ambaye huyu amekuwa ni bora sana, amekuwa ni moja kati ya msanii ambaye anaenda viral sana, lakini nje ya kwenda viral pia amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye kwenye upande wa fashion amekuwa ni bora wa muda wote, amekuwa akionekana bwana anaonesha ubabe wake kweli kweli kwenye masuala ya fashion, na amekuwa akiwa ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiprovide value hiyo kwa kipindi cha muda mrefu. Lakini japokuwa way back waliweza kuhusishwa na mahusiano ya kimapenzi na moja kati ya superstar kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye huyu bwana amekuwa akifanya vizuri sana. Huyu msanii kutoka Kenya si mwingine bali ni Tanasha Donna, ambaye of course alifanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto mmoja ambaye si mwingine bali ni Naseeb Junior, moja kati ya mtoto ambaye amekuwa ni nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz na kwenda kumfanya Diamond Platnumz bwana kuendelea kufeel kwamba yule ni baba bora zaidi kwa kiasi kikubwa sana, na anatakiwa bwana kutengeneza mazingira bora zaidi kwa watoto wake au kwa familia yake, kwa mzazi mwenza huyu, na kuweza kuhakikisha bwana anakuwa anaishi katika mazingira bora ya muda wote kwa kiasi kikubwa sana. Na hivyo amekuwa akiplay part yake kwa asilimia kubwa sana na kuweza kuhakikisha familia yake inakuwa inaishi katika level ya hali ya juu sana sana sana. So kuna issue ambayo amekuja kuonekana bwana Diamond Platnumz kadri ambavyo anazidi kukua kwa asilimia kubwa sana kwenye engo yake ya music, lakini pia kwenye engo zake za kibiashara amezidi kuonekana kwamba anazidi kuvutia idadi kubwa ya watu, kwa sababu tumeweza kuona hivi recently kwenye usiku wa Haujui pia aliweza kuweka wazi vitu vyake vikubwa ambavyo alikuwa akiviwish kwenye maisha yake aweze kuja kumiliki au kuwa kwa namna moja nyingine, na akaweza kufanikisha. Alianza kudream kwamba anahitaji kumiliki moja kati ya gari expensive sana duniani, ambayo hili bwana si nyingine bali ni Rolls Royce Cullinan, ambayo of course ni moja kati ya gari ambayo ni moja kati ya gari bora zaidi za muda wote, na zimeonekana bwana zimekuwa ni gari expensive kweli kweli, na alitumia takriban kama bilioni 2 hivi na milioni 400 kuweza kuinunua hii gari ambayo of course imeonekana kwamba kwake ni simba kwanza ya ufahari na kuweza kuonekana dhahiri shahiri kwamba ni mtu ambaye ameweza kufanikiwa kweli kweli na ni ana mafanikio ambayo ni makubwa sana sana sana. Lakini nje ya hapo pia ameonekana akiwekeza na product yake mpya ambayo anataka kuweza kuileta kwenye market, na anaamini itaweza kupokelewa katika level ya hali ya juu sana na idadi kubwa ya watu itaweza kuvibe kwa kiasi kikubwa sana na product hii ambayo anaamini kwamba itaenda kupokelewa na idadi kubwa ya watu sana. So kadri ambavyo anazidi kukua financial, lakini pia kupata population ya watu, kwa sababu tunaona mziki wake ambao anaproduce umekuwa ni mziki ambao ni wa level ya hali ya juu sana na international umekuwa ukihit kweli kweli, kwa sababu huko international ndiko ambako kuna maokoto pia makubwa, kwa sababu ni nchi ambazo thamani yake ya fedha ni kubwa sana. So obvious bwana akipanga hata shows basi automatically kwamba anakuwa anaokota fedha nyingi sana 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 za kigeni, ambazo hizi bwana akija kitransform kitanzania basi anajikuta amepata fedha nyingi pia ambazo zinaweza kusustain pia maisha yake. So mtu kama Tanasha Donna pia anakuwa anahitaji kutaka kulock in tena na Diamond Platnumz au kuweza kurudiana na Diamond Platnumz kutokana na mafanikio makubwa ambayo anayaona yuko nayo Diamond Platnumz, ambayo kwake anaona bwana na impact kubwa sana, especially naye ni msanii, so anahitaji pia kuweza kufika katika level za hali ya juu sana. So kupitia uwepo wa Diamond Platnumz anaamini kwamba atapata strategies ambazo ni nzito na muziki wake pia utazidi kuexcel kwa asilimia kubwa sana kutokea kwenye point moja kuelekea kwenye point nyingine. Kumbuka wana age ya Diamond Platnumz ni miaka 35, na alisikika akiweza kuzungumza kwamba right now anajiandaa kutaka kufunga ndoa na mwanamke mmoja ambaye huyo hakuweza kumweka wazi kwamba ni nani. So jambo zito likawa ni watu wengi wanajiuliza either anaweza kawa ni Zuchu ambaye yupo naye kwenye mahusiano ya kimapenzi au anaweza kawa nani. Na dakika ya mwisho bwana, watu wengi wamekuwa wakiwa na maswali mengi sana kuhusiana na hili swala kwamba ni nani ambaye ataweza kupata nafasi ya kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, japokuwa imekuwa ni ndoto kubwa sana kwa upande wa Zuchu kutaka kuolewa na kuweza kupata watoto Kutoka kwa Diamond Platnumz. So almost amekuwa akiplay kwa kiasi kikubwa sana kila siku kuweza kuhakikisha ndoto yake hii inaweza kutimizwa kwa namna moja nyingine na kuweza kuhakikisha inafikiwa kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kujikuta kwamba imepata attention ya hali ya juu sana kutokana na jambo ambalo limeweza kuibuka baada ya huyu mwanadada kutokea nchini Kenya, ambaye of course amekuwa kitrend pia huko nchini Kenya, lakini pia na hapa 255 kutokana na vitu ambavyo amekuwa akifanya na kuhusishwa na uwepo na Diamond Platnumz, kwa sababu ana mtoto mmoja na Diamond Platnumz ambaye si mwingine bali ni Nasib Junior. So obvious ndiye ambaye ameonekana kwamba amekuwa na hamu kweli kweli ya kutaka kupata chance hiyo ya kutaka kuolewa na Diamond Platnumz na kuweza kukiri kwamba yuko tayari kabisa kutaka kuolewa na Diamond Platnumz, kwa sababu anaamini kwamba hii ni nafasi yake ya yeye kuweza kuhakikisha basi anampatia maisha bora zaidi mtoto wake ambaye anaitwa Nasib Junior, ambaye of course for long time amekuwa akipata malezi ya mama kwa kiasi kikubwa sana kuliko kuweza kupata malezi ya baba. So anaona kwamba kwa nafasi hii ambayo Diamond Platnumz yuko nayo ya kuwa na age ya miaka 35, ambayo kwake anaona kwamba ni muda sahihi wa kuweza kuoa na vitu kama hivyo, anahitajika kuweza kumpata mwanamke kama yeye ambaye anaitwa Tanasha Donna, ili mradi tu aweze kutake care familia yake ya huyu mtoto ambaye ameweza kumpata, lakini pia aweze kuensure kwamba wanaenda kumjengea mazingira mazuri sana huyu mtoto wao, kitu ambacho of course kimezua doubts kweli kweli hata kwa Zuchu ambaye of course amekuwa ni maombi yake makubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba anakuja kuolewa na Diamond Platnumz na kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz. So vurugu ndipo ambapo limeweza kuanzia hapo na kufanya issue hii kuweza kutrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.